Mmechagua jina jema. Mimi mtoto wa madhabahuni. Ukiona na ujasiri, nina nguvu, ninaweza kufanya yote nayoyafanya, sina ujanja mwingine, lakini ni madhabahuni. Kuna watu wengi wananiombea na mimi najua. Nimefurahi leo nimekutana na dada yangu Miriam pale Lukindo, tulifanya naye zamani sana gospel siku nyingi, na nilianza kupiga gospel alafu ndio nikaenda kwenye siasa. Kwa hiyo nimekuja kuungana na nyie, tumshukuru Mungu, tumtukuze Mungu. Tunataka ashuke hapa, watu wasitoke kama walivyokuja. Na nimefurahishwa sana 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 na ujumbe wa leo, it is done. Sasa kwa dakika moja nisikilizeni. Shetani muongo, muongo sana. Yesu alimaliza msalabani, akasema yameisha. Changamoto zote tunazokutana nazo ziliisha, lakini yuko ambaye kila mara anatukumbusha hayajaisha. Sasa hii ikanikumbusha zamani sana, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Mchungaji Nyagwaswa. Alikuwa anasimulia hadithi za mambo mengi. Wakati tukiwa wadogo tukawa tunasikiliza kupitia redio ya Injili Arusha. Akasimulia hadithi na nataka uondoke nayo jioni ya leo. Wafanyakazi wawili walikuwa wanafanya kazi kwa mwajiri wao mmoja. Mmoja anaosha vyombo, mwingine anafanya usafi wa nje ya nyumba. Yule aliyekuwa anafanya usafi nje ya nyumba, siku moja bahati mbaya akampiga kwa manati jogoo aliyekuwa anapendwa sana na mwenye nyumba. Akampiga, akakimbia, akamfukia, akamzika. Yule mwosha vyombo alimuona, akamwambia, sikiliza, nitakwenda kukushtaki, lakini ili nisikushtaki, uwe unasafisha nje, unakuja kuosha vyombo kwa niaba yangu. Yule bwana akafanya mara kadhaa. Kila akichoka yule bwana anamkumbusha kuna jogoo wa bosi ulimuua, nitakwenda kukushtaki. Wakaenda wakaenda wakaenda. Siku moja huyo aliyeua jogoo akajipiga kifua, akasema nimechoka, potelea mbali, ngoja niende kwa bosi nimwambie ukweli. Akaenda kwa bosi, akamwambia bosi, nisamehe, yule jogoo wako ni mimi nilimuua bahati mbaya. Bosi anamwambia, kwa nini hukuniambia siku zote? Akasema nilikuwa naogopa. Bosi akamwambia umesamehewa. Alipotoka asubuhi, muosha vyombo kategea kuosha vyombo, anajua mtumwa wangu atakuja. Jamaa kalala. Muosha vyombo akaenda kumwamsha, oya, twende ukaoshe vyombo. Jamaa akamwambia, leo sioshi tena. Huyu bwana anamwambia nitakushtaki. Akamwambia tulishamalizana na bosi, alishaisha, nimekuwa huru. Sasa inawezekana kabisa kuna mambo yanakufunga funga, unadhani Yesu hakuyamaliza. Kila mara shetani anakushtaki nayo. Jioni ya leo, fungua moyo wako, mtukuze aliyemaliza msalabani. Alafu mimi na wewe tumwambie shetani, tumemalizana na wewe, yuko aliyemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema yamekwisha? Wangapi wanasema damu ya Yesu ilimaliza? Haleluya! La mwisho, ninawatakia kila la heri. Challenge yangu kwa wanamuziki wa Injili, sekta ambayo mimi naisimamia kama waziri, imetupa fursa kubwa sana. Hawa jamaa kwenye mtandao ndio wanaoongoza kufuatiliwa na watu. Nataka niwaombe.
Kujitangaza na kupeleka injili kila kona. Tunataka iwafikie kila mahali ili ule mwisho uje, si ndio eh? Basi tumieni hiyo fursa, na mimi kama waziri wenu tatafuta siku tukae na wanamuziki wa injili, niangalie mnakwama wapi, tukuamue tusonge mbele pamoja. Haya, nani anapiga bezi? Huyu huyu eh? Haya, anasema ana neno la shukrani. Akimaliza tunapiga bolingo nangai na zambe, bolingo ya suka. Upendo wangu na Yesu hauna mipaka.
Mwambie tena jirani yako, it's done. Yes. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mheshimiwa. Kuwepo kwake hapa ni baraka sana. Amen. Ya, nafikiri unaweza ukaelewa namna ambavyo gospel yetu sasa Mungu analeta uamsho mkubwa sana. Amen. Kama unaamini pamoja nami ushangilie Yesu tena. Yes. Sisi kama Agape Gospel Band tunatoa wito tu kwa viongozi wa nchi. Kwa Mungu yote yanawezekana. Na kama viongozi wa nchi wanaweza kusapoti kazi ya Mungu namna hii, huu ni wito kwa viongozi wote wa nchi. Kila kitu wanachokifanya hawatakuwa na cha kustruggle kwa sababu Mungu yupo. Na kwa wale ambao wanahudhuria matamasha mengi sana ya Injili ya gospel, mtumishi wa Mungu amekuwa ni baraka sana, si ndio? Tumtukuze Mungu tena kwa ajili yake Mheshimiwa Nape Nnauye. Na sisi mheshimiwa, tukuahidi tu ya kwamba Agape Gospel Band tunakupenda sana sana sana, na tunazidi kukuombea neema zaidi. Hii ni mbegu unaipanda na kesho utaona matunda yake. Amen. Sasa tunaenda kucheza na mtumishi wa Mungu namna hii, si ndio?